Sawa.
Haya, haya, vijana hoye!
Sawa.
Haya, haya, vijana hoye! Vijana hoye! Nairobi hoye! Tumerudi Kamkunji, tumekuja kwa Kamkunji kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia, jambo iko. Kwanza nataka kuambia nyinyi kumepambauka. JOGOO ASHAWIKA MARA TATU. AMKENI twende kazi. Mko tayari? Sasa harakati ya ukombozi wa tatu ndio imeanza. Ukombozi wa tatu imeanza. Nataka mtulie kidogo. Nataka mtulie kidogo. Mnanisikia? Mnanisikia? Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi wa pili ilileta katiba mpya. Ukombozi wa tatu ni wa uchumi, kuimarisha uchumi ya Kenya, kumaliza umaskini, kumaliza ukosefu wa kazi, kumaliza ujinga na kumaliza ugonjwa. Sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Vijana, vijana, tafadhali, tafadhali, tafadhali bwana. Tafadhalini, tafadhalini. Poeni kwanza. Poeni kwanza hapa. Nimekuja hapa kutangaza, maanake tunajua kuna shida ya kiuchumi kwa sababu ya mambo ya COVID. Bei ya bidhaa zimepanda, biashara imeporomoka kwa wananchi, ama sivyo? Gharama ya maisha iko juu zaidi, inatakitaka ipunguzwe, ama sivyo? Na nataka kuambia nyinyi ati baada ya dhiki ni nini? Siku nzuri iko mbele yetu, siku mbaya iko nyuma yetu. Nataka kuambia nyinyi ya kwamba tunataka kuleta mabadiliko kiuchumi kwa taifa letu, ili tuangalie watu wetu ambaye wako chini, tubadilishe uchumi ili uchumi ya Kenya iweze kuendelea mbele zaidi. Tunataka kusaidia wale wafanyabiashara wa chini, SMEs, tutawalinda. Watu wa jua kali tutawalinda. Vijana watapata mikopo ya kuanzisha biashara yao, na wale maskini ambaye hawana mapato yoyote, leo hii mimi naweza kutangaza, naenda kutangaza nikitoka hapa, ati kila jamii ambaye hawana mapato watapata shilingi 6,000 kila mwezi. Wengine walikuwa wanasema ati oh, hiyo ni porojo. Nikitoka hapa naweza kuonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana. Na tutafanya baada ya uchaguzi ujao. Ndio sababu nimekuja hapa kupiga mbiu la mgambo. Sasa njia ya kufaulu ni kura. Ni kura.
Ni kura, ni kura. Nataka sawa sawa. Wamesema hawataki wilbaro. Wangapi hawataki wilbaro? Nione kwa mkono. Sawa. Njia ya kuzuia wilbaro ni kura. Nataka vijana yangu wawe wanajeshi wa baba, wanajeshi wa baba wabebe bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho na risasi ni kura. Sawa? Ili nikisema about turn, forward march, fire, fire, vijana fire, vijana fire. Sasa mimi natangaza vitu vinne, inaitwa U nne. Kwanza utu, utu. Pili umoja, umoja. Tatu usawa, usawa. Nne uzalishaji.
Hello. Leta shoe, leta shoe. Shoe, shoe.
Yes, check one two. Hello, hello, hello. Basi hapa. Yes, check one two.
Haya, haya. Haya, haya. Sasa nikisema kitu semeni inawezekana. Utu, utu, umoja, umoja, usawa, usawa, uzalishaji, uzalishaji, uchumi bora, uchumi bora, uchumi bora. Sasa tuko hapa na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, wacha sema jambo.
Haya, wana Nairobi oye! Baba ameongea kila kitu. Wangapi watachukua kadi yao ya kura? Tuchukue silaha mpaka State House.
Sumra iko hapa.
Vijana oye! Nataka kutoa shukrani kwa watu wa Uhuru Kenyatta. Mara hii mi naona kama tukishikana Wakikuyu, asanteni sana, tukishikana ukabila itatoka. Baba ni rais wa tano. Mungu akujalie.
Haya. Sasa ile reggae ilienda half time. Tunaambia Wakenya sasa, let us get together and feel all right.